Assalamu alaikum, karibu na Pishi Rahisi. Leo recipe yetu ni ya sambusa aina mpya bila kutengeneza manda ambazo tunajua kawaida. Hizi manda ni rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye sufuria utaweka mafuta vijiko vitatu vikubwa, vitunguu maji robo kilo, utakatakata ndogo ndogo kama hivi unavyoona kwenye video. Utapika vitunguu maji vyako mpaka vibadilike rangi, vikuwe kama hivi unavyoona. Baada ya hapo utaweka vitunguu saumu na tangawizi ulioponda kijiko kimoja kikubwa. Utapika mpaka kitunguu saumu na tangawizi ibadilike rangi. Alafu utaweka kima nusu kilo. Utapika mpaka kima yako ianze kubadilika rangi. Kama mnavyoona sasa kima imebadilika rangi na imeanza kutoa maji. Ninaweka cube moja ya beef, cube ya nyama ama beef cube. Alafu ninaweka na kijiko kimoja kikubwa samosa spices, na hii sambusa spices mamangu ndo huwa anatengeneza. Kwa hivyo unaweza kununua sambusa spice yoyote ambayo utapata, ama utaweka spice yoyote unayopenda wewe mwenyewe. Kisha ninaweka na nusu kijiko kidogo chumvi na ninapika vizuri. Na sasa maji imeshaanza kukauka, ninaweka dania na pilipili ya kuwasha kiasi tu, na ninakoroga vizuri. Alafu ninaweka limau ama ndimu vijiko viwili vikubwa. Utakoroga, utapika mpaka maji yote ikauke. Kama mnavyoona sasa maji yote imeshakauka na kima yetu ya sambusa iko tayari. Utaweka kando, utawacha ipoe. Kwenye bakuli utaweka vikombe vitatu unga wa ngano, thuluthi ya kikombe mafuta ambayo ni sawa na vijiko sita vikubwa. Utaweka na kijiko kimoja kidogo chumvi, kijiko kimoja na nusu kikubwa corn flour. Utakoroga kama hivi unavyoona kwenye video. Utakuwa unachukua unga unakoroga kama hivi unavyoona mpaka mafuta yote iweze kuingia kwenye unga vizuri, na itakuwa kama hivi, kama mchanga hivi. Kisha baada ya hapo utaweka maji ya vuguvugu na utaanza kukanda unga wako mpaka uwe laini. Utakanda kama dakika 10. Na kama mnavyoona nilichukua maji kikombe kimoja, lakini sikutumia yote, nimebakisha kama vijiko viwili vikubwa. Kwa hivyo maji utakuwa unaweka polepole mpaka upate kiasi inayotakikana. Na nagawanya unga wangu mara mbili, natengeneza madonge mawili kama mnavyoona kwenye video. Na baada ya hapo nitafunika, nitawacha nusu saa ili unga wangu uzidi kulainika. Na sasa unga wangu uko tayari kama mnavyoona, umelainika zaidi na unavutika vizuri kama mnavyoona. Sasa nitaweka unga kwenye pali pangu pa kufanya kazi, alafu nitaweka donge yangu moja na nitaisukuma. Nitaisukuma mpaka ikuwe nyembamba na isikuwe kama chapati, ikuwe nyembamba ya chapati kidogo, lakini isikuwe nyembamba sana mpaka iwe inapasuka, haitakikani iwe ikuwe hivyo. Sasa nitatumia hiki kifaa kama mnavyoona, na hii kifaa ndo nitatumia kutengenezea sambusa zangu, na pia nitatumia hicho hicho kifaa kukatakata round zangu kama mnavyoona. Na kama huna kifaa kama hiki si lazima, waweza tu ukatumia kitu yoyote ya kukatia Ya round. Na hii unga ambayo imezidi nitaiweka kwenye bakuli na nitaifunika. Kisha ninaweka unga wangu kwenye kifaa kama mnavyoona. Kisha ninaweka nyama ya sambusa tuliopika ama kima ya sambusa kijiko kimoja kikubwa. Alafu ninaifunga vizuri. Na kama mnavyoona iko tayari. Unaweza ukawacha hivi hivi, ama kama waogopa ifunguke kwenye mafuta utafanya kama hivi ninavyofanya mimi. Na kama hauna kifaa kama hiki pia sio lazima, utaweka tu nyama yako na utaweka nyama kwenye nusu ya hiyo round yako, kisha nusu nyingine utafunika kwa juu kama hivi unavyoona. Kisha utafunga funga kwenye sides kama hivi tu, kama vile ukitengeneza meat pie. Nitaendelea hivi hivi mpaka nimalize zote. Na kama mlivyoona hii manda ni rahisi sana kutengeneza, haichukui muda kama ile manda ya kawaida. Sasa baada ya kumaliza nitazichoma kwenye mafuta ya moto kama hivi unavyoona, na ikikauka nitaanza kukoroga koroga hivi mpaka ipate rangi nzuri. Na sasa iko tayari kama mnavyoona, ninatoa kwenye mafuta na nitaweka kwenye sahani ambayo nimewekelea tishu ili iweze kunyonya mafuta. Na sambusa zetu ziko tayari kama mnavyoona, pia iko crunchy kama manda ya kawaida tu. Kwa hivyo kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza na haichukui muda. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.